Juhudi za makusudi zinahitajika kutokomeza mapigano kati ya wakulima na wafugaji yanayotishia kutokea kwa uhasama baina ya makundi hayo katika kijiji cha Hoteli Tatu kilichopo halmashauri ya wilaya ya Kilwa.
Wakizungumza na waandishi wa habari za mazingira nchini JET katika mradi wa Ardhi Yetu Ajenda Yetu, wakulima wa kijiji hicho wamewalalamikia wafugaji hao kwa kusema kuwa wamekuwa wakiingiza kwa makusudi mifugo yao katika mashamba ya wakulima hao na kuingiza mifugo hiyo katika vyanzo vya maji vinavyotumika kwa shughuli za kibinadamu. Wamedai kuwa licha ya kijiji chao kuwa katika mpango wa matumizi bora ya ardhi, wamekuwa wakishangazwa na wafugaji hao kukiuka makubaliano walioingia wakati wakiwakaribisha kuwa miongoni mwa wakazi wa kijiji hicho, huku wafugaji hao wakikanusha tuhuma hizo.
Katika kijiji chetu sijui kama alikutokea tatizo kama la Morogoro, kwa sababu inapofikia wananywesha kwenye vyanzo vyetu vya maji ambavyo sisi tunavitegemea kunywa, mbwa, ng'ombe wenyewe. Kusema kweli hili ni tatizo sana.
Sasa inafikia kipindi kwamba hata wewe ng'ombe wanakosa kuchungu, unaona kwamba kitu ambacho labda niingie huku ng'ombe wangu watafanyaje, watashiba, ambapo sehemu ambayo haijachomwa, na unazingatia vitu vya watu kwamba usiharibu.
Je, halmashauri ya manispaa ya Kilwa imechukua hatua gani katika mgogoro kati ya wakulima na wafugaji katika kijiji cha Hoteli Tatu? Afisa ardhi mteule wa halmashauri hiyo Ernest Mwakang'ata anaeleza.
Pale kilichokuwa kimejitokeza ni kwamba wakulima wameongeza idadi na wafugaji wameongeza idadi ya mifugo kuliko ile ambayo tumeitarajia kuiweka katika matumizi bora ya ardhi yale ya maeneo tuliyoyapanga. Kwa hiyo ikapelekea kutoelewana kwa hawa watu, lakini hatua ambazo hadi sasa hivi zipo, kwa sababu tuna ratiba tumepewa na mkuu wa wilaya. Kwa hili mgogoro huu tulikuwa tumemwomba ni yeye kwenda kutoa tamko rasmi, watu waheshimu sheria.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Naam.